So nimekuwa nikiuza, nikifanya kazi under other companies and not my company just because sikuwa na hizo credentials zote. But now unaona saizi tuko fully registered. Very soon we are going to go big, launching the company and all that. Sasa unaona kudeal na clients. Sasa nimekuwa nikipea wasee wengi job, eh? Wananisaidia kudeal na clients, mseme ati atachapa suti nini nini for the month to end it, unaona? So sometimes it's good hata wewe unakuwa pale unacheki kazi yenye inafaa.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah, like kazi zingine tunadeal na ma expatriates.
So,
Mseme amekuja Kenya, maybe ni wa UN nini, amekuja kuna vitu mbili tatu tunafaa kushughulikia. Na unakuta ni msee tu ako na suti yake pale, ni mzee tu fulani ako mapoti. Kuna ile tu first impression inakuanga tu na ile respect yake, si una get?
Unadai kuona msako na bread. First impression.
Juu kama hakujui, ajui wewe ni Pluto, anajua nyinyi mmekuja kufanya biashara.
Yeah, yes.
Then sema ni biashara ya domingi, unaona?
Awesome.
The Pluto, kuna swali hapa.
Uliza.
Kuna interview tuliona na kuna msee alisema ako ready kuwekelea 10 million urudishe dread zako. Unaweza rudisha?
Unajua it's not always about money. Hiyo 10 million naweza mpea hata mimi 10 million. So it's not about money.
Another question, eh? Nimekuwa nikipitia most of your content, eh?
Yeah.
And there kuna vile yani kuna fan alisema "Pluto reply my comment," eh? Mwingine akakuja akamwambia that Pluto doesn't reply comments, hata love haezi eka, but maybe akiona kitu imeongelewa kwake mahali hapo ndo ana reply. I think ilikuwa in a certain channel, na ningependa tu ku maybe you clarify on not commenting, eh?
Yeah. Bro, acha nikuulize swali, eh. In a week mi per day na post content, si ndio? Let's assume in 7 days nimepost 7 contents. Kweli, eh? Hizo 7 contents unakuta mingi ziko more than 800 comments, ndio? Ukifanya 800 times 7 hiyo ni ngapi? Hiyo ni 5600, si ndio?
5600.
Sasa bro, in a week uta reply 5600 comments. What do you do? Unaona kama umeweka like, si ndio? But yule msi unaona kabisa kabisa msi amechukua time yake kureply, hiyo ndio unaenda una reply.
Una reply.
So una get bro, hiyo ni common sense. Huwezi reply ati zote. Hata ukisema ni hauna, you don't have that time. Hata ukisema ni kutoka asubuhi hadi jioni hutamaliza.
The Pluto.
Hapo kwa kampuni yako, the one for real estate, sawa. Kwa wale watu ambao like they are good in real estate, maybe kwa sales, wanaweza reach out aje kwako ndio maybe in case wana hire or maybe wanaweza nini sell, wanaweza reach out aje kwako?
Honestly saizi niko na wasi watatu. Sita.
So
So I'd like to know, before Fagilia TV, I'd like to know the Pluto.
Kuna swali hapa hivi.
Since all the cameras are seeing like you're getting all that money, you are living a fancy life. I'd like to know how you are giving back to the society. Yeah.
Bro, I have a children's home in Kawangware. Inaitwa Kawangware Initiative Center. When is the last time you heard me say that I want you guys to give me money? Nataka kuja kweli? Hiyo ngoja, tell me the truth. Ulisikia mara ya mwisho nikisema lini watu wanipea pesa? Jibu.
Okay, sijaisikia, but you never talk to the press ukasema ati uko na, yeah.
Sasa bro, kwani ndakuja niseme nasaidiana kila mahali? Tunasaidia, mnaambia Mungu akubariki.
Lakini unajua sisi ni mafans wako, tunafaa kujua.
Bro, sikatai, lakini sasa every time ukisaidia kwani utakuja uambie watu ulisaidia? Eh? Bro, that's my way of giving back to the society. And tumekuwa na si ati sikuangi na hiyo do ati kila time, ati sometimes inakuanga tricky juu I remember there is a time tulikuwa nafaa to raise school fees ya Tomop sana. Saizi hata last week hiyo madhe alikuwa amenicall akaniambia, "Oh, kuna kitu hakuna," nikamwambia nitamtumia. Akaniambia tank zimeisha maji, nikatuma do. But bro, hautakuja hapa hivi kwa kamera usemee ati ulituma do. Unaona? Ela ni kuna watu hivi 51 bro, si mchezo. So sometimes unaweza pata ule well wisher akuja kusaidia do fulani akwambia hii sukumia watu hii. Hiyo unakuwa hiyo ni bahati yako, si ndio? Juu kuna ile kitambo nilikuwa naambiwa si msaidieni tuende nini nini. Lakini unakuta unapanga event, wase tukienda huko unakuta wase watadishi nini, na kwa ile do yenye ulitoa so mbili ndio umekuja ukadishi. So si heri tu utoe hiyo tuso na usikam kwenye event ichukuliwe huko na watu wengi. So hakuna mwenye anataka hivyo, unaona? So mimi nikasema ile yenye niko nayo niwasaidie wenye Mungu ataruhusu, lakini we don't shout.
Yeah.
Unaget? Sisi tunaamini blessings tu zitakaa.
Yeah. True.
Still on giving back to the society, I'd like to know experience yako ile yenye uliipatana nayo msa akauliza help fulani mpaka ikakuumiza kabisa, ukasema guy, I wish I was to help this person.
Unaona mimi nimebail wasee nimesaidia wasee kulipa rent. Venye tu Kibe paka bro alisema. Like huwezi kuja ukiannounce kila time. Na sometimes inakuanga boring, msee akishinda akikuomba do. Hata sometimes sisi tunahitaji hiyo do. Pia mimi niko na mahitaji. Pia mimi nalipa rent, na fuel, nafanya vitu zingine. Pia mimi niko na nahitaji, hata nahitaji hiyo do. Labda hata sometimes nahitaji kuliko venye wewe unahitaji. Niko na wasee bro wananidependia kabisa, unaona? Nahitaji kutoa hizo mado, unaona? So like hiyo kuomba do ikwangi fiti. Ni kama hata venye ni receive hiyo do, like DM ilikuwa imejaa kutoka juu manze. Watu wote wanaitisha do.
So thanks.
Swali ya mwisho kabisa.
The last question from Fagilia TV.
Ya mwisho kabisa.
Yeah?
Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Nimeweza kumcheki Kibe the Pluto. Anasema kwamba kila time ukishoot na madam ukuangi na Felicity, mbona?
Mhesh. Si kila time, kuna time kuna mkutano tumeenda na Felicity bro na Mhesh. Si ati kwani unajua mnafaa mjiulize swali moja. Hatukuangi wawili, kwani wenye wanashoot hizo picha hawako hapo? Unajua vitu zingine ni common sense, eh? Unajua watu wanaona ni kama tumefungiwa na Mhesh kwa room. Kwani mwenye anachukua picha ako nje ya room? Eh? You know, you should first understand that the husband to Mhesh is my friend. Unaona? Mhesh is my friend and friends to Azimio la Umoja ni marafiki wangu pia, si ndio? Sasa unajua
Huwezi taja huyo husband wako na jina.
mbona tuingie kwa privacy matters za watu wengine? Sasa Kibe.
Hata hiyo jina ako nayo lakini.